ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu mtazamaji, leo nataka nihame na wewe kidogo katika bustani nyingine. Bustani ya leo ninayokuchukua ni bustani ya aina yake. Ni bustani itakayokufahamisha mahusiano yako wewe na Allah yanagawanyika sehemu ngapi. Mahusiano yako wewe na viumbe yanagawanyika sehemu ngapi. Na haya mambo si mimi ninayozungumza, bali tunanukuu zile nukul ambazo kwamba wamezitaja wanawachuoni katika vitabu vyao. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta wewe binadamu katika hii dunia. Baada ya kukuleta akakuwekea malengo maalum, na hayo malengo ameyatangaza mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo ulioletewa nalo wewe binadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujaumbwa kwa upuuzi uje ufanye lahu na lahib na mchezo, bali lengo ulioletewa nalo ni lengo la kufanya ibada. Na ndio maana mara nyingi ukipekua pekua Qur'an unaona kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta huyu binadamu kwa lengo la kufanya ibada, mara nyingi Qur'ani ukipekua utagundua na utaona ndani yake mara nyingi mno yanapozungumzwa mambo ya ibada, mbele yake yanatajwa mbele yake mambo ya riziki. Kana vile ukisoma Qur'ani utagundua kama wanavyosema wanaochuoni, kama vile binadamu huenda akapata kama vile wasiwasi, sasa ikiwa mimi nimeletwa kwa ajili ya kufanya ibada, nani sasa atanisimamia riziki zake, riziki zangu? Sasa Allah mara nyingi anapoleta aya au anapoleta aya kwenye Qur'anul Karim akazungumza maamrisho yake na lengo aliyotuletea nalo, huwa anataja mbele yake mambo ya riziki hivyo hivyo. Soma Qur'an. Nitataja mifano miwili tu kwenye Qur'anul Karim, kisha tutarudi kwenye maudhui yetu ili nisikupoteze ndugu mtazamaji. Hii aya tuliyoisoma katika suratu Adh-Dhariyat, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anataja lengo la kutuumba sisi binadamu. Kisha baada aya hiyo tu Allah anasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah pale pale baada ya kutaja lengo akazungumza mambo ya riziki kwamba usiwe na wasiwasi, wewe fanya ibada na masala ya riziki niachie mimi. Vile vile ukisogea katika sura Taha utakwenda kuta jambo shabihi linalofanana na hili hapa. Allah anasema katika surati Taha mwisho mwisho kule safha ya mwisho, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe wewe Muhammad watu wako, waamrishe wewe mzazi watu wako, bisalati, kuswali, waswali bwana, na waambie kwamba wafanye subra juu ya ibada. Kisha Allah baada ya kuzungumza mambo hayo akasema la nas'aluka rizqa nahnu narzukuka wal aqibatu littaqwa. Riziki iko kwetu sisi, wewe fanya yale tuliokuletea katika hii dunia. Lakini leo tunaona binadamu wanaenda mbio kwa ajili ya kutafuta mambo yao ya kidunia na wanasahau yale mambo ya akhira, ambao kwamba ndio mambo wameletewa nayo kuyafanya. Dunia mtu anaipa wakati wake katika masaa 24, ukimpigia hesabu masaa anayotumia kwa ajili ya kuitafuta dunia yake ni masaa mengi zaidi kuliko masaa anayekaa akafikiria akhira yake amekadimisha nini. Na hapa sizungumzi na fia muayyana, sizungumzi na kikundi maalum. We madamu ni Muislamu, madamu ni mu'min, unatakiwa ufikirie mchango wako katika dini hii. Umetanguliza kitu gani? Unaifanyia nini dini hii? Nitanukuu maneno ya mwanachuoni mmoja Yamenipitia Ibn Ataillah, mwanachuoni mkubwa huyu, ana maneno yake anasema, ijtihaduka fima dhumina lak, ukiona unafanya jitihada kubwa katika yale mambo ambayo kwamba umedhaminiwa kuyapata. Ni yapi hayo? Allah amekudhamini riziki yako, kwamba wewe riziki yako ndio hii, hata uhangaike wapi, riziki yako ndio hii hapa. Sasa ukijiona wewe unafanya jitihada katika yale uliodhaminiwa na Allah, wa taksiruk, na unafanya taksir, mapungufu, unachechesha, kama Kiswahili cha kwetu kule wanasema kuchechesha, maana yake kulifanya jambo kwa mapungufu. Wa taksiruka fima tuliba mink, na kufanya mapungufu katika yale ambayo kwamba Allah amekutaka kuyafanya. Ni yapi Allah aliyotaka kuyafanya? Ibada. Huyu mwanachuoni anasema ukijiona una hali hiyo, unaenda mbio katika yale ulidhaminiwa, lakini unachechesha na kufanya kwa uchache yale ambayo kwamba umetakiwa kuyafanya, anasema ni dalilun ala intimasi albasirati mink, ni dalili kwamba taa ya imani imezima katika moyo wako. Kwa sababu mtu mwenye imani yake, yale ambayo kwamba aliodhaminiwa, moyo wake unakuwa umetulizana. Arih nafsaka min at-tadbir, utulize moyo wako kufanya kupanga panga mipango, kwa sababu mipango yako yote Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayekupangia wewe. Juu yako tu ni kuchukua zile asbab, yeye ndio musabibu wa hizo sababu. Sasa ukijiona wewe unafanya kwa nguvu yale ambayo kwamba umedhaminiwa na unachechesha katika yale uliotakiwa, anza kupanga karata zako upya. Uwe na nguvu katika yale ambayo kwamba umetakiwa kuyafanya na yale ambayo kwamba umedhaminiwa, moyo wako utulize, kwa sababu lan tamuta nafsu ibni Adam, nafsi ya binadamu haiwezi ikaondoka katika hii dunia mpaka ikamilishe zile riziki zake zote. Umeandikiwa wewe ule vigunia 50 vya mchele, huondoki mpaka ukamilishe vigunia vyote. Maji umeandikiwa unywe lita 5,000, basi mpaka ukamilishe. Na ukikamilisha, kikiingizwa kinachozidi, basi unakiona kinatoka wenyewe, kwa sababu sio katika riziki yako. Sasa huyu Allah ambaye kwamba amekutaka ufanye haya, jiangalie mahusiano yako wewe na huyu Allah yako vipi? Una mahusiano gani katika hizi ibadati zake alizokuamrisha, na yale aliyokukataza una mahusiano nayo gani? Wanaochuoni wanasema mahusiano ya mtu na Allah aliyokuwa nayo, mafungamano yake na Allah hayatoki katika njia tatu: katika kuangalia yale ambayo kwamba umeamrishwa kuyafanya na yale ambayo kwamba umekatazwa kuyafanya. Hakuna mtu anayotoka katika hizi mambo matatu. Ima mtu awe ni mtu salim, mtu aliyesalimika, kwa maana huyu mtu amesalimika kwa kuyafanya yale mambo mazuri na kujiepusha na yale mambo machafu. Anafanya wajibati zote zile faraidh, ameambiwa kuswali anaswali, ameambiwa acha haya machafu anaacha. Huyu anaitwa ni mtu salim. Huyu ni mtu aina ya kwanza. Mtu wa pili anaitwa mtu rabih, ni mtu aliyopata faida. Huyu tofauti na yule wa mwanzo. Wa mwanzo yeye amefupisha kwa kufanya mazuri tu yale ya lazima na kujiepusha na yale machafu, lakini huyu mtu rabih anaongeza kidogo, anafanya yale ya wajib na anajiepusha yale yaliyokatazwa nayo, lakini anaongeza kwa kufanya mambo ya fadhailul a'mal, kufanya sunan, kufunga sunna, kuswali swala za sunna. Yule wa mwanzo salim, yeye atafunga Ramadhani, lakini kisha Ramadhani hana sunna yoyote. Ataswali swala ya fardhi ya dhuhuri, lakini baada ya kumaliza hana sunna yoyote. Rabih ni mtu ambaye kwamba anaongeza zile mambo ambayo kwamba si ya ulazima kwake, ni mambo ya usuna. Na uhatari wa yule mtu wa kwanza na wa pili inachelea kwamba yule ambaye kwamba atafupisha kwa kutenda yale mambo ya fardhi tu, inachelea kwake yeye, baadaye huenda pia akaja kuyawacha, kwa sababu kama wanavyosema watu wa mambo ya ilmu zinazoambatana na tabia, wanasema mtu anayeacha jambo huwa haliachi kwa ghafla, Bali kuacha mambo ni athari ya kuacha mambo madogo madogo unayoyadharau, kisha inafika wakati unaacha yale makubwa. Kwa mtu aina ya mwanzo kuangalia mafungamano yake yeye na sheria za Mwenyezi Mungu, ima awe salim au awe mtu rabih. Na mtu wa tatu unamwomba Allah asinijalie mimi wala wewe msikizaji na mtazamaji unaniangalia, ni mtu anaitwa khasir, ni mtu aliyopata hasara. Huyu yeye yale mambo ya kisheria aliyoamrishwa na Allah yeye hayafuati, na yale mambo ya manhiyat ya makatazo yeye yale ndio anayoyafanya. Huyu amepata hasara. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama ala dhalika huwa al-khusranu al-mubin. Naomba leo tuishie hapa kwenye kuonesha mahusiano yako wewe Muislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria zake, kutokamani katika haya makundi matatu, kwa kutarajia kwamba kipindi kijacho ni kuelezee mafungamano yako wewe na binadamu mwingine, nayo yanakuwa yanazunguka katika aina ngapi, tutaona inshallah katika kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.